Naomba uniruhusu nisome maneno machache hapa, alafu baadaye niongee kidogo tu hivi niondoke. Nasoma kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 19, na nitasoma kuanzia mstari wa 16 kwa makusudi katika Biblia Takatifu. Mathayo 19, tuanzie mstari wa 16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Akamwambia, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yaani akajimwamba fai hapo kwamba haya yote nimeyashika. Na huyu kijana inaonekana alikuwa amepiga hatua kubwa sana kwamba haya yote ambayo Yesu aliyatamka, haya yote nimeyashika. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Mstari wa 21, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Ningependa kuongea sana hapo, lakini sio sehemu yangu leo. Lakini ngoja niendelee polepole, niendelee kidogo. Mstari wa 23, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Sasa nisingependa kusoma jibu lile ambalo Yesu alikuwa amempatia. Huo mstari ndio nataka nisimamie, huo mstari wa 27. Mistari mingine ni muhimu na kuna jumbe chungu mbovu pale. Mstari wa 27, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Kwanza hiyo statement, hayo maneno ya Petro ni maneno ambayo yalipoingia kwenye masikio ya Yesu, Yesu aligundua, Yesu akajua ya kwamba kila ambacho Petro amesema, amesema kweli. Kwa sababu ukiangalia kwenye kundi la wanafunzi wa Yesu Kristo unakuta watu wa aina mbalimbali. Na katika hao wote kila mtu alikuwa na shughuli yake alikuwa anafanya, kwa sababu Mungu alikwisha kuacha siku nyingi kuchagua wazembe kwenye kazi yake. Hiyo statement ni nzito, naomba uiandike. Mungu alishaacha siku nyingi kuchagua wazembe. Yaani Mungu achaguagi wazembe. Achagui wazembe. Alipomwangalia Musa namna hii, akamuona Musa ni mtu ambaye anaamka asubuhi, anakwenda mapolini akiwa na wanyama, anachunga wanyama, analinda wanyama, anahakikisha wanyama wanakula majani sawasawa, na sio hivyo tu, anahakikisha kwamba wanyama wale wanapata maji na ulinzi wa kila aina. Akajua huyu anafaa kunitumikia, akamnyofoa. Sina muda wa kuongea muda mrefu, lakini angalia, akamwangalia mtu anaitwa Elisha. Na kupitia Eliya akamwangalia Elisha ni mtu wa kazi. Mungu akamchagua Elisha kwenye kazi yake. Eliya mwenyewe huyu baba yake na Elisha huyu katika mambo ya kiimani alikuwa ni mtu wa kazi vile vile.
Mungu akamwangalia Daudi, mtu ambaye akianza kupiga nyimbo zile, kile kinubi kile, anaanza kupiga ule mziki ule, haachi mpaka mapepo yamtoke mtu. Mungu akamwangalia huyu Daudi, ni naye vile vile anakwenda kwenye kazi ya kuchunga wanyama. Na si tu kwamba anachunga, lakini wakati anachunga anaangalia wanavyokula, lakini vile vile anaangalia na maadui wanatokea wapi. Akitokea simba, akitokea dubu, Mungu anamwangalia Daudi jinsi anavyopambana na yule mnyama kuhakikisha kwamba yule mnyama haondoki na kitu. Daudi anaitwa kwenda ikulu, kwenda kuongea na mfalme. Hakuondoka ghafla bin vu. Aliweka mkakati, nani ataangalia hao wanyama. So Biblia yako uweze kuangalia sasa. Mungu akaona Daudi ni mtu wa kazi, Mungu akamnyofoa. Muda wangu hautoshi kuleta katika watumishi wa Mungu wengi ambao Mungu aliwachagua. Hakuna hata mmoja aliyekuwa mzembe. Kamwangalia mtu anaitwa Petro. Petro inawezekana alikuwa ni mkerewe huyu. Mtu anavuta kokoro, anavuta kokoro asubuhi mpaka asubuhi na apate kitu. Anavuta kokoro, anavuta kokoro, anavuta kokoro. Akasema huyu kazi anaiweza huyu, akamnyofoa. Kila aliyeitwa mpaka kina Zakayo, watu wa TRA wale, usipolipa kodi unakabwa mpaka ulipe kodi. Mungu amwangalia Sauli. Sauli akaona na bidii ya kuua watakatifu. Akasema hizi nguvu za mauaji nikizigeuza hivi zikaja kwenye kazi ya ufalme zitakaa vizuri, injili itakwenda. Ndio maana Daudi huyu Sauli ambaye anakuwa Paulo baadaye, anapigwa bakora sijui mara ngapi, anapondwa mawe mara ngapi, lakini bado akiinuka anajitikisa, anasonga mbele na Bwana. Glory, glory, glory. Nazungumza kitu gani? Mungu alishaacha kutumia wazembe wazembe. Uweze kuwa umeshindwa maisha huko alafu unakuja kwenye kazi ya Mungu, hautaweza wewe, hautaweza kazi ya Mungu. Anyway, wanamuuliza swali, wanasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Basi tutapata kitu gani? Yaani waliacha vitu, walikuwa na profession zao wakaacha. Acha hii siku hizi unakuta mtu eti anaitwa alafu eti anasikizia kwanza serikalini. Yaani mtu ameitwa anakwambia ana wito. Anasubiria mpaka miaka kwanza ya serikalini iishe ili awe na hakika na kinua mgongo. Yaani unatumikia serikali mpaka unazeeka. Alafu ukishazeeka sasa ndio unakuja kwenye utumishi. Wakati Biblia inasema hivi, mtumikie Bwana siku za ujana wako. Biblia inasema hivi, umtumikie Bwana siku za ujana wako. Hakuna andiko inasema umtumikie Bwana siku za uzee wako. Yaani unaingia kwenye ujana alafu unasonga nao moja kwa moja mpaka huko mbele. Wewe unasubiria kwanza umalize huku uwe na hakika na kinua mgongo. Yaani Mungu anakuita unasubiria. Vitu vingine vya ajabu sana. Vitu vya ajabu sana. Unasikia vizuri. Unasikia vizuri. Yaani sasa hivi tunataka kuambizana ukweli. Nimekwambia mwanzo, ukifuatilia mafundisho yangu katika hii channel yangu, nimekwambia na mambo matatu ya kuzungumza. Nazungumzia mambo ya uongozi, nazungumzia mambo ya kijamii, lakini sana mambo ya imani. Kwa hiyo kuna imani, kuna uongozi na kuna jamii. Lakini nimekwambia mwaka huu wa 2020 huu nimechachamaa, nataka nikuletee mambo ya imani katika kona mbalimbali kwa muda mrefu. Leadership, na nimesoma mambo ya leadership, nafahamu. Ndio maana nikiwaangalia baadhi ya viongozi naona wanachemsha tu katika karne 21. Anyway, hiyo sio point yangu katika siku ya leo. Kwa hiyo Yesu anamsikiza Petro, anasikia na anasema tumeacha vyote. Na kweli Yesu akiangalia anagundua kabisa Petro ameacha. Petro alikuwa ni professional fisherman, alikuwa ni mvuvi wa kulipa, anafanya biashara ya kiwango cha juu cha uvuvi, ana watu wameajiri, anapata hela. Alikuwa na hela. Nasikia alikuwa na mashine zake za uvuvi. Lakini akaamua kuacha. Akaacha. Nataka niongee point hii niondoke mara moja. Watumishi wa Mungu wowote walioacha vitu vyao. Tena kuna sehemu hapa anaongea lugha tofauti hapa. Hapa anasema kwamba tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Kitabu cha Luka hapa anaongea tofauti kidogo, anasema hivi, ule Luka sura ya 18 ule mstari wa 28. Petro akasema, tazama sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Unajua katika haya mambo ya utumishi wa Mungu kuna watu kama vile akina Bishop Mpemba, tumeacha vitu vyetu vyote tukakufuata. Kuna watu wameacha vitu vyao. Walikuwa ni maofisa pengine katika serikali, Mungu akawaita wakaamua kuacha uofisa wao.
Kuna watu ambao wameacha biashara za kwao. Mimi nilikuwa contractor, mambo ya ujenzi, napata hela, utafikiri unakamata sijui shenene zile. Lakini Mungu akaniita akaniambia, acha kujenga majengo, anza kujenga roho za watu wangu. Nikasikia sauti ya Mungu, nikachagua kuacha. Watu wakanicheka na hivi na vile. Lakini nataka nikwambie, ifike wakati kubali watu wakucheke. Maana waliponicheka wakasema jamaa amechanganyikiwa, na mimi nikawaambia yes, mmepatia. Nimechanganyikiwa katika mambo ya dunia hii, lakini katika mambo ya Mungu niko sawa sawa. Glory be to God. Ifike wakati ijulikane uko upande gani. Anyway, point ni kwamba wanaambia tumeacha vyote tumekufuata wewe. Sikiliza vizuri. Watu waliacha vitu vyao vyote. Vitu vinavyosababisha pesa walichagua kuviacha. Kuna watu wameacha vitu. Kuna watumishi wa Mungu ambao leo ni watumishi wa Mungu, lakini walikuwa na mambo yanayosababisha wao kupata pesa. Tena sio pesa kidogo, pesa nyingi. Wakachagua kuacha pesa kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Hao ni watumishi ambao hata ukiwafuatilia katika siku za leo huwezi ukawakuta wanauza maji. Hawezi kuuza maji hata kidogo. Hawezi kuuza, hawezi wakauza mafuta. Hawezi wakauza chumvi, wakauza sijui udongo na kadhalika. Fuatilia sawa sawa unielewe. Walioacha vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha wapate pesa hawawezi wakajiingiza katika udanganyifu wa kutapeli pesa za waumini kupitia uuzaji wa vitambaa na mishumaa. Haiwezekani. Wewe fuatilia, utagundua ninachozungumza kama ni kweli. Yeyote aliyeacha vitu vya faida vya kusababisha apate pesa akaja kumtumikia Mungu, huwezi ukamkuta amejitumbukiza kwenye ulaghai na udanganyifu wa kutafuta hela za watu kupitia mafunuo, eti mafunuo ya Mungu. Ni wizi tu, wizi tu. Hao ni watu ambao walikuja huku kwenye kazi ya Mungu baada ya kudhania kuona kwamba kazi ya Mungu inalipa. Wakati sisi tunaokoka, nikupe ushuhuda kidogo. Hapakuwa na mtu unamwangalia katika utumishi ambaye unaona anakuvutia. Mimi nilikuwa nafanya kazi serikalini kabla sijaingia katika mambo yangu, mambo ya contract ya binafsi. Nilikuwa serikalini, nilikuwa na hela. Na kwa nilivyokuwa nikiangalia baadhi ya watumishi wa Mungu naona yani mimi nilivyokuwa, wale wa Mwanza wananifahamu. Kwanza nataka nikwambie hivi, mimi nilikuwa katika madisco yale, madisco pale Mwanza Hotel pale. Kabla haijawa New Mwanza Hotel. Ilikuwa inaitwa Mwanza Hotel. Unasikia? Ilikuwa Mwanza Hotel. Wengine hamfahamu ilivyokuwa, hamfahamu kabisa. Nazungumza miaka ile ya 80, ulikuwa hujazaliwa. Unaona sasa? Ulikuwa hujazaliwa. Ulikuwa hujazaliwa, ndio. Kwa hiyo hapo niko hapo sasa. Wananifahamu nilivyokuwa, dressing code za kwangu, nilivyokuwa na dress code, yani nilikuwa katika ile high class katika mji. Nakwambia ukweli. Yani ile high class ya watu wenye dressing code katika mji. Na mimi nilikuwemo. Fuatilia, kama unafuatilia watakueleza. Mtu anayependa starehe, anayependa raha, anapenda raha. Alafu nilikuwa nakunywa bia. Ndio ilikuwa wakati huo bia, nakunywa bia. Wakati mwingine walikuwa wanakunywa sio inaitwa Wanzuki. Mimi nilikuwa nakunywa bia. Nanunua kreti. Unasikia bwana, na nyama ya mbuzi na pilipili hivi na hivi na hivi. Na unasikia na ndizi ndizi zile na hivi na hivi na limao. Usimeze mate na ubiri neno la Mungu. Nakupa ushuhuda. Kwa hiyo nilikuwa na high class. Tunakwenda Mwanza Hotel pale. Kipepeo Grill sijui wakati huo. Au huku wapi High Life Bar huku. Wakati huo zamani. Zamani. Pale Mwanza tuko na disco inaitwa ina Super Disco Sound. Super Disco Sound. Unasikia ninavyokuambia? Nakupa testimony uweze kufahamu. Kwa sababu kuna watu wengine ukiwasikiliza unaona kama vile wewe kwamba mambo unayofanya wao wenyewe hawayajui. Tunafahamu kila kitu. Mungu ametutoa kule tukusaidie. Point ni kwamba unasikia, nikaacha vyote kwa sababu ya kazi ya Mungu. Unaacha kila kitu. Watu wanakucheka na kila kitu. Watu wanakuzomea na kila kitu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Wanaouza vitu ni kwa sababu walikuja kutafuta vitu kwenye kazi ya Mungu.
Wakati sisi tunakuja kwenye kazi ya Mungu, hapakuwa na mtu unaona kwamba fulani pengine anakuvutia kwamba uingie kwenye kazi ya Mungu. Hapakuwa na mtu anayekuvutia kwa sababu watu walikuwa hoi bin taban. Lakini bado tuliposikia wito wa Mungu tukaitika, tukasahau ule ulimbwende wetu na ule ubora wetu, ile excellence yetu tukaisahau. Tukasema pote ambayo tunakwenda, tukaamua kuja huko, na watu wakashangaa. Mwanza pale wakasema tunamfahamu mtu anapenda sana madisco huyu, tunamfahamu Mpemba, tunampa mwezi mmoja huyu hawezi kabisa, huyu mwezi mmoja huyu hafiki mbali. Sikiliza, sikujifanya. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, wakati Petro yuko katika biashara yake ya kuvua samaki na kila kitu, Yesu anamwambia nifuate. Unasikia, anamwambia follow me and I will make you. Follow me and I will make you a fisher of men. Anasema nifuate nami nitakufanya. Ndugu zangu, kuna kufanywa na Mungu. Yaani hatujifanyi wenyewe. Yaani hii kazi ya Mungu kama ni kujifanya ningeshaacha muda mrefu. Mwaka wangu wa 7 niko ugaibuni, lakini kila siku ninahubiri Tanzania. Glory be to God. Kila siku nahubiri dunia. Kila siku message zinatoka namna hii. Zinatoka. Kwa sababu gani? Sijajifanya, nimefanywa na Bwana Yesu Kristo. Glory, glory, glory. Hatujifanyi. Waziri mmoja, nikamsikia waziri mmoja akatoa awamu ya 4 alipokuja Mwanza kule akasema, huyu Mpemba huyo hivi na hivi, yani wala sio mtumishi wa Mungu. Sikiliza, mimi sipati utumishi wa Mungu kwa sababu ya kupongezwa na wanasiasa. Mimi sina utumishi wa Mungu kwa kupongezwa na wanasiasa. Yesu mwenyewe ananiambia, ole wenu ikiwa watu wote watawasifu. Huwezi kuhubiri injili kama hii hapo kila mtu akakupenda. It's not possible. It's not possible. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo akaongea pale hivi na hivi, akafikiri mimi navutwa na sifa za wanadamu. Unanipendea kitu gani? Unanipendea kitu gani? Mimi nakwambia ukweli kama jinsi Mungu alivyonituma kukwambia. I am anointed by God for such a time like this. Kukwambia ukweli. Nina neema ya Mungu ya kuhubiri kila siku jumbe 10 kila siku kwa mwaka mzima non-stop. Yaani mimi kwangu kila mstari ni ujumbe. It's a message. Kwangu mimi every scripture is a message. Kwa sababu ninaona tofauti na jinsi unavyosoma wewe. Kwa Yesu akajibu swali akamwambia mtapata. Soma mwenyewe katika huo mstari ambao nimesoma hapo chini, utapata kila ambacho Yesu anawaambia utapata. Lakini point yangu ni kwamba walioacha vyote wakamfuata Yesu hawawezi kuwa na utapeli wa pesa. Haiwezekani hata siku moja. Hawawezi hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwanza ndani ya mioyo yao unasikia wanayo huruma ya Mungu. Yaani hata kuchukua hela ya mtu anaona huruma. Anachukua hela kwa sababu ameamini kwamba huyu mtu akitoa then anabarikiwa. Kuna jinsi Mungu anambarikia. Lakini hawezi kuja na ujanja ujanja wa maneno, wa kuuza vitambaa, mara kuuza picha, mara kuuza chumvi, mara udongo, mara sijui mishumaa, mara sijui nini, mara kuna vurugu za kila aina, zote zimelengesha kuchukua hela yako. Yaani ni kama vile wafanyabiashara, kama wafanyabiashara ndio unakuta mfanyabiashara unafikiri anakupenda. Sio kwamba anakupenda. No, mfanyabiashara sio kwamba anakupenda. Sasa kwa mfano mtu anauza mkate. Unasikia mkate, kuna mkate mkubwa ule shilingi fulani. Unasikia afu baadaye anakuambia kuna mkate kadogo. Kwa nini anakapunguza size? Kwa sababu anaitaka hela yako. Na afu akishapunguza kamkate kakishakuwa kadogo, anaona bado hajapata hela yako, anatengeneza na skonzi. Na skonzi. Unafikiri skonzi kwamba anakupenda ule mkate? No. Yaani anataka kuhakikisha kwamba wewe hubaki na hela. Ni kama watu wa vocha. Kuna vocha sio ya shilingi 20,000, sio kuna shilingi 10,000, sio kuna shilingi ngapi. Inashuka mpaka zinakuja mpaka shilingi 200, sio mpaka shilingi ngapi. Unafikiri kwa sababu anataka uwe na mawasiliano? No, anachotaka ni kwamba anataka hela yako hiyo aichomoe. Na ndivyo walivyo hawa watumishi matapeli. Anakuja na lugha za ajabu sana. Yaani kuna lugha za ujanja ujanja za kuchukua hela yako kwako. Kwa kusema maneno haya, nataka niseme hivi. Ni wajibu wa kila mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kuhakikisha kwamba popote anapoabudu lazima ahusike kwa ajili ya maendeleo ya kanisa au huduma ile kwa njia ya mambo mbalimbali, ikiwa na pamoja na kumtolea Mungu kwa uaminifu, lakini sio kwa njia ya udanganyifu kwamba kitambaa cha upako, chumvi ya upako. Unasikia bwana, chumvi ya upako, alafu vyote mnauziwa tu, vyote mnauziwa. Ha! Unashangaa kuna vichupa vingine vidogo vidogo, sio shilingi ngapi ngapi, Ni chupa ndogo bana, hii ni shilingi 50,000. Hii chupa kubwa shilingi. Sikiliza, sikiliza. Hebu sikia. Unasikia vizuri? Huhitaji damu yote ya Yesu kusafisha dhambi zako zote. Tone moja la damu ya Yesu linatosha kufuta dhambi za kila mwanadamu katika uso wa dunia. Eti chupa hii bwana, kwa sababu mafuta yako mengi, kwa hiyo sasa yani kama vile mafuta yakiwa mengi na ndio upako unakuwa mwingi. Stupidity to the high level. Wizi mkubwa. Wale ambao waliacha vyote kuja kwenye kazi ya utumishi hawana ujanja ujanja wa kukuibia hela. Watakwambia ukweli wa Biblia, alafu wanakuacha mwenyewe ufanye maamuzi. Hawakupindishi mkono mpaka utoe. No. They just share with you the truth of God's word, and then it becomes your responsibility to act on the word of God. Because faith is a verb. Faith is an action. Faith is acting on God's word. That's faith. Hakuna kitu kingine. Hawapindishi mkono mtu, kupinda mkono, kulazimisha mtu mpaka mtu jamani, hey! No, no. Nasali kanisa ambalo ni kanisa kubwa zaidi kama watu 30,000 sasa hivi kwa jumla yake, katika makanisa ambayo yapo, kanisa ambalo asilimia zaidi ya 70 wanamtolea Mungu kwa uaminifu. Hilo kanisa halina deni, na makanisa yote ambayo yamejengwa na hilo kanisa ni kama vile 5-star hotel. Lakini inapokuja kwenye hela, wanazungumza kuhusu pesa kwa sekunde 25 basi. Basi. Lakini watu wanaotoa ni zaidi ya asilimia 70 kanisani. Waaminifu wa zaka na matoleo mengine, na kazi na kwenda. Mpaka unapindisha watu, unataka kulaani na watu kwa sababu hawajatoa. Yaani unataka kila kitu, unataka vitu vya ajabu sana hivi. Namalizia kusema walioviacha vyote kuja kwenye hii kazi ya ufalme wa Mungu hawana ujanja ujanja wa kukuibia pesa yako, isipokuwa neema ya Mungu iliyo juu yao. Unasikia? Inakufanya wewe uone kabisa hapa ni sehemu ya kutoa, na ukitoa unamwona Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanao huyu kwa kunisikiliza tena katika siku ya leo. Ninaomba Mungu ukamkinge na ukamwepushe na ulaghai wa kibinadamu, ulaghai wanaojiita watumishi lakini kumbe ni watumishi wa uongo. Mwepushe nao, e Mfalme. Na Mungu, kwa somo hili naomba ukambidishe pale alipo, akawe mwaminifu kwa ajili ya kutoa kwa uaminifu, ili maono ya mtumishi wa Mungu yule ambaye huyu amejikabidhi chini yake, yale maono yakazidi kustawi kila inapoitwa leo. Natamka baraka juu yake anapokwenda kufanyia kazi na hili, akauone uaminifu wako katika nchi ya walio hai. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina tena amina. Naitwa Bishop Mpemba. Kwa mbarikiwa, unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.